Umemtazama Godfrey Steven brand new video kwa mara ya kwanza kunikamilisha kwenye Chomoza ya Clouds TV. Sasa nimlete kwako Dr. Elie kwa dakika kadhaa hapa tuweze kujifunza somo ambalo tumekuwa tukiendelea nalo kwa muda mrefu sasa. Tuko sehemu kama sikosei ya 14 Dr., kama sio 13.
18 leo.
18, narudisha nyuma sana, 18, sorry. Asante Dr. Karibu sana Dr.
Asante brother, thank you. Thank you brother Sam Sosali.
Karibu.
Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Last week pamoja na brother Samuel Sasali tulikuwa tayari tunaanza kupambanua sauti yenye udanganyifu, tulikosoa hilo, badala ya vishawishi bora tuseme udanganyifu ndilo neno linalostahili. Leo kabla ya yote, awali ya yote, Brother Samuel, tutaomba utusomee sura mbili za maandiko Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 pamoja na waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi 10. Ndugu mtazamaji, upay attention wakati Brother Samuel anatusomea na tutatiririka hapo ili tupate ka picha tuelewe sauti ya udanganyifu inafanyaje kazi, kwani tulisema awali changamoto kubwa tulio nayo sio kuhusu Mungu, kwani Mungu hata usipomuelewa anakuelewa, lakini shetani usipomuelewa akuelewi. Mungu ni mwema tunasema wakati wote, na maana yake leo tutapata. Kwa nini tunasema Mungu ni mwema and so on? Tupate picha kamilifu tuelewe. Wengi na sisi sote hapa hata tulivyokaa katika studio tunajiita waumini wa Mungu. Neno kuamini, hiyo neno belief ina imply kutokujua. Yaani kwa sababu Mungu ni mkuu kiasi cha kwamba hatumsomi vyema tunaamini. Lakini shetani usipomsoma vyema ni anguko lako, na dunia hii leo anguko ni dhahiri. Brother Samuel Sasala atusomee, alafu tutatiririka kwa neema yake Bwana Mungu. Thank you.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
Hadi 10.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. 1 Corinthians,
10:13.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13.
13.
Biblia inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Naomba urudie tena pale kidogo picha tafadhali brother.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililokuwa kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Thank you brother. Ndugu mtazamaji, Brother Jimmy and Brother Samuel Sasali, tumepata picha hapa kamilifu. Tulisema last Sunday kwamba shetani ama tunaita diabolos kwa lugha ya Kigiriki, setana and so on, tunamuita ibilisi kwa Kiswahili, shetani ni anayekuja kutujaribu, ni tempter, ndo sifa kuu. Na hapa tuliposoma Wakorinto, Biblia inakuwa specific. Paulo alikuwa anaongea, amefunuliwa, anasema Mungu hawezi kuruhusu mjaribiwe zaidi ya uwezo wenu.
Yaani ukijaribiwa, maanake hilo jaribu linajua kabisa utaweza ku overcome. Are we together?
Yes.
So na Mungu pia anatusupport ili tusianguke katika jaribu. Inakuwa kuwaje tunaanguka?
Why?
Leo tunapata picha kwa sauti hiyo tu. Dunia hii, ndugu mtazamaji, brothers, tunapotea kiasi cha kwamba tunakuwa na visingizio, kisa hatutaki ku unlearn. Mchakato wa maisha ni to learn, unlearn and relearn, kujifunza, kukanusha na kujifunza upya. Kuna maarifa tuliyopokea tukiwa wadogo hadi leo tunashikilia yale yale. Kuna picha ambazo tunazo ziko kama tunakuwa delusional, inakuwa kama psychosis. Yaani watu tuna picha ndivyo sivyo, lakini kwa sababu tumejifunza tukiwa wadogo, unakwenda kidini, kimaisha ya kawaida, unajifunza hivyo, unashikilia yale yale, hutaki kuachia. Kumbe maisha ni kujifunza, kukanusha na kujifunza upya. Unapojifunza kuna mambo ya kutunza, kuna mambo ya kuacha. Katika Biblia hakuna neno simu, lakini leo simu tuna simu. Je, tutasema simu sio kweli kwa sababu haiko kwenye maandiko matakatifu, kwenye Qur'ani au Biblia? Dunia imeendelea kiasi cha kwamba uelewa inabidi uwe na adaptability, kwani dunia hii ilivyo, sisi ndio tumeifanya hivyo. Shetani hajabadilika tangia bustani mwa Eden. Mungu hajabadilika tangia kabla ya dunia ianze. Maandiko matakatifu hayajabadilika. Mambo yote yanayobadilika sisi wanadamu ndio tumesababisha. Kwa hiyo tunahitaji pia viwango vya adaptability ili tuendane na mazingira tuliyotengeneza wenyewe. Tusimuhusishe Mungu na kuvuruga vuruga order ambayo Mungu aliweka yeye. Mungu alikupa maisha yanavyokwenda, wewe ndio unayafanya. Mungu ametupa uhai, tunavuruga sisi, sio yeye. You see that? So basically, Brother Samuel and Jimmy, ndugu mtazamaji, kuna neno tunasema good, evil, mema na mabaya. Mema ni ujuzi, mabaya ni ujuzi, ila mwema ni attribute, mbaya ni attribute. Kwa hiyo ukisema mwema ni sifa wewe unatoa au mwingine anatoa. Naweza nikasema Jimmy ni mwema, mimi ndio nasema. That's the reason ukisoma maandiko matakatifu utaona claim, Mungu ana claim yeye ni mwema. Daudi anasema Mungu yu mwema. Mtu mwingine anasema Mungu yu mwema, ni attribute. Sisi ndio tunampa sifa hiyo. Unamuita Mungu yu mwema, lakini yeye mwenyewe asemi. Kwani ujuzi wa mema na mabaya ulipoingia, kila mwanadamu ndani mwake ana mema na mabaya. Unachukia, unapenda. Unakasirika, unahuzunika, unafurahia, unahuzunika na kadhalika. Yaani kuna hali inabadilika. Musa alikuwa mtu wa Mungu, lakini Musa alikuwa na hasira isiyopimika. Yule ndama aliyetengenezwa na Haruni, Musa alitengeneza uji wake. Hebu piga hesabu, aliwanywesha watu uji wa gold, dhahabu. Manake unakunywaje? Lakini uweze ukasema Musa alikuwa mtu mbaya sana, alifanya kitendo kibaya kwa tafsiri ya binadamu. Jambo ambalo tunapotoshwa nalo sana ni tafsiri ya neno uongo. Tulisema last time, udanganyifu upo pale kupinga kweli, kinyume na kweli. Katika lugha, kinyume cha kweli sio uongo, kwani wakati mara nyingi kweli inatambulika uongo. Ndio maana hata Bwana Yesu hakukubalika mara ya kwanza, maanake walimuona ni mwongo. Kwa hiyo lugha ya falsafa, kifalsafa ya lugha, neno uongo ni kweli ambao wewe umekataa kukubali.
Neno uongo.
Ya unamuita Samuel Sasali mwongo, anasema uongo, ukubali tu kwamba umekataa kweli anayosema yeye.
Ndio uongo.
Kwa lugha ya kifalsafa.
Yes. Uongo ni kweli ambao unakataa. You see that? Tutaelewa tu wakati siku Bwana atatuelewesha. Lakini udanganyifu ni deception, iko pale pale, uko pale pale. Ibilisi anapokuja, sauti ya udanganyifu inatengeneza nyanja yake na inafanya kazi na wewe pima, ndugu mtazamaji nyumbani, usitusikilize tu, take time na usishikilie tu yale ambayo ushajifunza miaka mingi. Tunavyosema Mungu ni mwema, wewe ndio umesema, Mungu hajasema hivyo. Kwani Mungu anapoua unaweza ukadiriki kusema ni mwema? Lakini Mungu anaua, anapunish kabisa watu. Mabaya yanapokujia maishani, shida unazopata, tabu, unaweza ukaita mema, ni mabaya. Lakini tuliposoma pale, Mungu anaruhusu hayo pia ili tukamilike katika imani. You see that? So mambo ambayo tunaotafsiri tunafikiri yani shetani yuko hapa, shetani yuko pale, tunapotea. Leo hii watu wengi wametajirika kwa sababu ya concept hiyo, vita na shetani. Na sana sana kwetu Afrika tunaanguka bado katika vipengele muhimu na nyanja ambayo shetani anatumia kila leo, lakini hatuoni hizo. Sisi tunakomaa tu. Ndugu zangu, huwezi ukatibu kidonda kwa kusema tu, itakuwa inaitwa miracle, muujiza, lakini inabidi ushughulikie shida. Leo tukwende kushughulikia sauti hiyo ya udanganyifu.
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 Inakwenda na hatua tatu. Bwana Yesu alipimwa kwa hatua hizo tatu na alipelekwa na Roho Mtakatifu ili ajaribiwe na Ibilisi. Ina maana huduma ya Ibilisi ni muhimu mno. Ndugu mtazamaji, maumivu yanayodumu maishani mwako ni yale ambayo unayakwepa. Njia pekee ya kushinda maumivu ni to go through it. Ili ushinde maumivu inabidi uyapitie. Ukiwa unakwepa yote ambayo unayakwepa ndio yanayokuangusha. Waliovunja ndoa kwa sababu mwanamke hakuwa mtakatifu, mwanaume hakuwa mtakatifu. Popote unapokwenda utatafuta utakatifu, utapata. Maumivu yako yatakuwa pale pale hadi uelewe kwamba katika dunia hakuna mume mwema, hakuna mke mwema, hakuna mume mbaya, hakuna mke mbaya. Ni mtazamo wewe, ni sifa unaotoa wewe. That's the very reason yule yule mbaya anaweza kuwa mwema kwingine. Tuwe honest. Watu wengi tunadhani kuwa honest ni kwa wengine, ndio tunaita unafiki. Inabidi uwe honest na wewe. Uwe mkweli na wewe. Honesty is not something we give to other people. Inabidi uwe mkweli na wewe kwanza.
Uwe mkweli na wewe.
See that? So ndugu mtazamaji, Bwana Yesu amejaribiwa hatua tatu na sauti danganyifu inatembea kwenye nyanja hiyo hiyo. Mathayo sura ya 4. Number 1, aliona njaa. Number 2, alitakiwa ajirushe kutoka kwenye hekalu, alafu malaika watamuokoa kabla hata hajajikwa. Na tatu, alionyeshwa mali akiabudu Ibilisi, mali yoyote atapewa. Hatua tatu hiyo. Hatua ya kwanza ni njaa. Wanaodanganywa kiurahisi, ambao sauti danganyifu inafanya kazi maisha yao, ni wenye njaa. Number 1. Number 2, wale ambao, usiwe na wasiwasi ndugu, najua njaa ni wimbo wa taifa la Afrika. Sisi sote ni wa Afrika, tusidanganyane. Njaa kweli inastaajabisha. Tuna mipoli, misitu, mboga za alafu wanaolia njaa sio wana vijiji. Watu wa mjini tunavaa masuti na maskati hizi na masaa. Watu wa vijijini wanalia njaa, hawana hata wafikiri njaa, labda ada ya kulipia mtoto shule.
Yes.
You see, so njaa. Namba ya pili, recklessness. Sijui tuitafsiri, tutaitafsiri tu na brother Sam Sasali, huyo unatafakari na brother Jim.
Recklessness.
Recklessness, hatua ya pili hiyo. Recklessness ni kwamba ni sawa na goigoi tu tuseme, ama upuuzi. Unipe mkono wewe, mbona unipage mkono?
Mimi nilikupa mkono wako.
Twende na kusikiliza bado.
Nimesema upuuzi.
Goigoi. Upuuzi.
Upuuzi.
Mimi mwenyewe ndio nimekupa tena mkono. Eh? Ya mimi nipongeze kidogo.
Umepatia.
Upuuzi, yeye nimepata.
Umelipata neno lake.
Ndugu mtazamaji, asante kwa kuniombea.
Mm.
Leo imeingia kwangu, last week ilikuwa kwa sasa. Yaani Waswahili wanatuombea, twende na lugha ya kwetu. Thank you.
Sawa.
So upuuzi, wapuuzi wote wako tayari kudanganywa.
Mm. Mm. Kwa hiyo njaa, upuuzi na tamaa.
Njaa, upuuzi na tamaa. Mtu ambaye ameshinda njaa sio mpuuzi na hana tamaa, huyo mtu hawezi kamwe kukosa akili maishani mwake. Ndio maana watu wanao excel kidogo katika maisha, wafanyabiashara sio wapuuzi, hawapuuzii hata senti 5. Benki yani shilingi 50 inabidi ihesabike, hawapuuzii. Na ukiingia benki unakusoma kwamba njaa hakuna, labda wakutamanishe, lakini wao wanaonyesha kama hawana tamaa, kumbe wana njaa na wao, lakini wanaleta picha ili unapoingia pale majaribu matatu hayo yasisomeke. You get that?
Yes.
So ukiwa unaingia, ukienda Ulaya, ukienda mji mikuu, hata ukienda kwenye ikulu zetu, unapoingia tu mambo matatu haya uyasomi pale ndani.
Mm.
Labda huyo ndio utakuwa naye. Ukienda ikulu hapa mjini, nenda tu.
Eh.
Yaani unapoingia pale unaona kwamba wewe ndio na njaa, pale njaa hakuna.
Mm.
Wewe ndio mpuuzi, pale upuuzi hakuna.
Upuuzi, pale upuuzi hakuna.
Wewe ndio mwenye tamaa, pale tamaa hakuna.
Pale tamaa hakuna.
You see that?
Yes.
That's the very reason wakati maskani ilikuwa inatengenezwa, gold ilihusika kwa asilimia kubwa. Maskani, utensils zake zile, yani manora, taa zile Mungu alivyotengeneza hizo, yani gold, yani ardhi ilikuwa pale, sio masiara.
Mm. Mm. Mm.
Hata mwenye njaa unapokuja pale, leta sadaka hata ya unga, leta, ili usije na picha kwamba Mungu nisamee tu bure, hakuna hata unga. Sadaka ya unga ilikuwepo, unga.
Nilikuwa napokelewa.
Hey, yani ili mradi usije mikono mitupu, kwa sababu ukija mtu wa njaa tayari wewe unaweza ukadanganywa kiurahisi. Angalia vizuri, vurugu inaendelea kwetu Afrika kwa sababu shetani anafanya kazi kubwa, na tunaona sisi tunaojiita sisi watumishi wa Mungu hatufungukii kweli hiyo. Una waumini wa njaa, wewe unasema wewe ni milionea, inabidi ufunge chumba uanze kulia. Badala ya kuja kusimama madhabahuni unasema mimi ni milionea na hela nyingi. Ndani pale kuna yatima, kuna wajane, kuna wagane, kuna wasiokwenda shule kwa sababu ada hakuna. Una claim wewe ni tajiri mbele ya hao watu. Maana mission haitimii. Wako kwenye jaribio nambari 1 ya njaa. That's ridiculous. Uwezo ukasikia hii wenzetu wanasema hivi. Tumebahatika kukaa nao kidogo, kufanya kule kazi nje ya Afrika. Uwezo ukasikia claim hiyo, labda sisi wa Afrika. Kwa sababu ya nini? Njaa.
Njaa.
Wewe mwenyewe umetoka kwenye njaa na bado una picha ya njaa. Kwa hiyo kuclaim kwamba uko different, uko excellent zaidi ya wengine, badala ya kuwaelewesha kwamba ukiwa na njaa uko easy prey. Ndugu mtazamaji, njaa itakufanya usiwe na maamuzi ya maana, ibilisi akupelekesha anavyotaka, na akili itakupiga chenga. Number 2 ni recklessness, upuuzi.
Puzi.
Ukiwa mpuuzi utadanganywa kiurahisi. Yani mtu ambaye hayuko responsible, unatengeneza insecurity maishani mwako. Unapuuzia mambo, unapuuzia mambo, yanakuwa alafu yanakuharibu yale yale. Shetani alimwambia Yesu ujirushe, malaika atakuja kukuokoa. Yesu anasema wewe, mimi niwe mpuuzi?
Puuzi nini?
Upuuzi. You see, puuzi ni mpuuzi, ni jirushe tu kwa sababu imeandikwa.
Puuzi.
Ndugu, ukipata ajali Mungu atakuokoa, lakini ukienda kujifanyia ajali, kubali maumivu, wewe mwenyewe ndio umesababisha.
Wewe ni mpuuzi.
Wewe ni mpuuzi.
Ni mpuuzi. Na mambo mengi yanayotutesa maishani sio ni yale ambayo tumeyapuuzia na yale ambayo tunayasababisha sisi, lakini hatutaki kukubali mambo ambayo Mungu anasababisha maishani mwetu, anatutoa, lakini mambo ambayo tunasababisha kwa upuuzi wetu ni balaa.
Kila tunayopuuzia.
Alafu mpuuzi ni nani? Kabla, kwa sababu ni center. Kushinda upuuzi ni kushinda tamaa na kushinda njaa. Tamaa ni wakati mtu utosheki. Kuna tamaa ya macho, tamaa ya mwili. Hatutakwenda detail tusije tukakupa hatia. Unaelewa tamaa ina maana gani? Tamaa ni njaa isiyoshiba, na tiba yake ni kuridhia. Ukiwa na mke ridhia naye, ukiwa na mume ridhia. Kwa hiyo tamaa ni njaa isiyoshiba. Kwa hiyo tamaa, ngoja kwanza nimalizie hapa. Asante brother. I love you brother. So unaona ndugu mtazamaji ninavyomchombeza huyu ndugu, lakini sio udanganyifu, huu hapa ni upendo. Namba ya katikati, upuuzi. Ukishinda upuuzi umeisha win. Akili inafunguka. Mwenye akili sio mpuuzi. Unataka kumpima mtu kwamba ana akili na utimamu, sio mpuuzi. Hata ukimwambia jambo ambalo halina maana, analichukua, analichuja. Ndani ya lisilo na maana, la maana lipo. Labda moja tu chembe utapata. Yule ambaye unamuona mbaya kabisa kwa tafsiri zako, kuna wema fulani umejificha pale. Kwani mwanadamu yeyote ana mema na mabaya ndani mwake. Uwe padri, uwe mchungaji, uwe shehe, uwe na title zote zile, una mema na mabaya. Unaweza ukakasirika, unaweza ukafurahi. Una left, una right. You see that?
Yes.
So basically mpuuzi ni yule ambaye mkao wake unakuwa hivi, na tunaposema njaa tunaelewa njaa. Mpuuzi ni yule ambaye anatarajia kwamba mambo yote yatafanyika
Pasipo kufanya.
pasipo uhusika wake. Mpuuzi ni yule ambaye anakuwa reticent, mara nyingi anajitoa yeye, na akiwa anaongea mara nyingi anafanya hivi. Usiande kusoma watu huko mtaani, lakini tumesha kosea kukupa siri. Mtu anayefanya hivi sana akiwa anaongea, manake anaweza ka decline responsibility, analalamika.
Tufunge ukurasa.
Tunafunga ukurasa kwa kusema mtu yeyote ambaye anaweza kashinda sauti ya udanganyifu, ambaye akili yake inaamka, inabidi uelewe kabisa kwamba hakuna mwingine atakayefanya bali wewe. Nchi zetu za Afrika zinarudi nyuma kwa sababu tunasubiri serikali atuletee umeme na alete pia na viwanda. Kiwanda kikuu ni ubongo wako. Ukiziba masikio tunavyoongea, utasikia sauti ya kiwanda kikuu. Serikali akikuletea umeme, ameshakupa ajira. Wewe unaweza ukatengeneza, unaweza kuwa fundi welding, unaanza kuchomelea. Unaweza ukakosa ajira, lakini kazi, mtu yeyote anaweza kawa na kazi. Unaweza kutengeneza kazi. Wasio na kazi kwa asilimia kubwa ni wale ambao wanasubiria ajira, kama sisi wasomi tuliokwenda chuo. Na sijasema kwenda chuo kubaya, lakini utatarajia kuajiriwa. Ila mtu mwenye akili asubirie ajira. Mtu mwenye akili ni yule ambaye anatengeneza kazi. Hata kusafisha shoe shine ni mtaji. Unaanza na mtaji mdogo, kuuza karanga, unapita mtaani unauza hiki na kile kwa malengo makuu zaidi. Ukiwa na nia ya kutengeneza kazi, utajiajiri mwenyewe. Lakini ukisubiria ajira, utakuwa na lawama nyingi, njaa yako itabaki na tamaa itakuwa papo hapo. Ila ukiwa na uwezo wa kutengeneza kazi, hakuna mwanadamu ambaye hana kazi. Uwezekano wa kazi upo, lakini sisi kwa sababu ya upuuzi tunasubiria muujiza utatokea, mwingine atafanya, njaa inadumishwa, tamaa inaendelea, udanganyifu unatutawala, hata wenye vyeti akili haisomeki. Tumefika mwisho kwa leo. Ndugu mtazamaji, tawapenda daima. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, na Watanzania wabarikiwe nawe. Bwana utunze amani kati yetu, upendo na undugu, kama ilivyo msingi na asili ya nchi na taifa hili. Bwana Mungu aibariki Clouds Media Family. Bwana Mungu abariki uongozi wake wote. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu. Tawapenda daima. We love you dearly and always will do.
Thanks for your time. May God bless and keep you safe. We love you. Thank you.
Punde tu tutarejea hapa kwenye Chomoza Clouds TV.